Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana anazidi kutufunza mambo mengi na mambo ambayo yanasaidia. Na ninaomba sisi sote tuweze kuwa makini ili tuweze kufaidika, kuanzia watoto wadogo, kuanzia vijana, wazee na akina mama. Najua mara nyingi huwa watoto na vijana, in most cases hakuna mtu huwa anawajali. Ama in most cases watu hawaamini ya kwamba watoto na vijana wanaweza kuwa na their personal ama individual religious lives. Lakini for me, mimi ni ushuhuda tosha ya kwamba kumpokea Kristo ukiwa ungali mdogo unasaidia sana. In fact, there was a day nilikuwa nikijiuliza mbona Mungu alinichagua kwa ajili ya hii kazi. But I realized Mungu anapenda sana watoto wadogo na vijana wanapojitolea kwa Yesu, kwa sababu atakuwa na ample time ya kuwamold, kuwatengeneza polepole waingie laini ambayo yeye mwenyewe anataka. And that is why ukiona in all reformations ambazo zimefanyika duniani, utapata Mungu ametumia watoto na ametumia vijana sana na hata wazee na akina mama. But in most cases ukichunguza vizuri, hata tukiingia kwenye church history, utapata ya kwamba hata kwenye kanisa la Kiadventista wala ambao walitumika pale mbeleni ilikuwa ni vijana wa miaka 10 na early 20s ambao Mwenyezi Mungu aliwatumia kuanzisha kanisa lake, and they stood faithful hadi walipoaga dunia. If young men use their youthful days wisely, it is the best investment ambayo mtu anaweza fanya. How I wish sote tungeweza kuelewa. Naona kuna vijana na watoto wengi in this particular group. That means if everyone akisikia ujumbe ambao tunafunzwa na atilia maanani na apeane moyo wake kwa Kristo, tutakuwa na jeshi nzuri sana la Yesu hapa. Tutakuwa na jeshi ambayo hata shetani mwenyewe atashangaa. Kwenye kipindi cha leo tutajifunza kuhusu kuhesabiwa haki katika imani. Justification by faith ama righteousness by faith. Kuhesabiwa haki katika imani. Na tutasoma kitabu cha Warumi 5 mstari wa kwanza. Katika Kiingereza inasema ya kwamba therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Therefore being justified by faith. Romans 5 verse 3. Romans 5 verse 3 inasema ya kwamba therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Tunahesabiwa haki kwa imani. Hatuhesabiwi haki kwa matendo yetu ya haki. Binadamu anaweza kutenda mambo mazuri kabisa.
Anaweza kusaidia wagonjwa na maskini na wasiojiweza wote, lakini ikiwa Roho wa Yesu hayuko moyoni mwake, haihesabiwi kuwa haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Inaitwa filthy rags mbele za Mwenyezi Mungu. Na tunaambiwa ya kwamba tunahesabiwa haki kwa imani kupitia Yesu Kristo. We are only justified through who? Yeah. Hatuwezi kuhesabiwa haki kwa jina jingine. Hatuwezi kuokolewa kwa jina jingine ila kwa jina la nani? Yesu. Tutasoma pia kitabu cha Warumi 3 mstari wa 20, ambayo kwa Kiingereza inasema, therefore by the deeds of the law there shall no flesh be justified in his sight, for by the law is the knowledge of sin. Ya kwamba by the deeds of the law no flesh shall be justified. Kwa matendo yetu ya kibinadamu ya kimwili hatuwezi hesabiwa haki mbele ya sheria. 22 inasema, even the righteousness of God which is by faith of Jesus Christ unto all and upon all that believe, for there is no difference. Ya kwamba righteousness of God or righteousness by faith is only by faith through Jesus Christ. The righteousness of God is imputed unto men only by faith in Jesus Christ. Ya kwamba haki ya Mwenyezi Mungu inahesabiwa kwa watakatifu kupitia imani peke yake. Hii ni topic ambayo katika ujumbe zote it is the most important. That is why Yesu ama Mungu alipoanza matengenezo duniani karne ya 16 kupitia mtumishi wake Martin Luther, ujumbe wa kwanza ambao ulitengenezwa ilikuwa ujumbe wa kuhesabiwa haki katika imani. Kwa maana upapa ulikuwa umeleta injili nyingine ambayo ilikuwa ikisema ya kwamba unahesabiwa haki kwa matendo. Na ndio maana utapata wengine wanaomba wakihesabu hizo rosari several hours. Wengine wanatembea hadi Uganda. Wengine wanaperform vitu inaitwa very painful penances. Unajikata ama unajipiga, unajitesa ili upate kuhesabika haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata kwa Uislamu ipo. Unajitia uchungu ili uweze kuhesabiwa haki katika nini? Najua someday I was listening to a debate between a Christian and a Muslim. Mara nyingi I don't listen kwa sababu roho ya unabii inatuambia kwamba Mungu hatumii njia kama hizo za mihadhara, debating ama discussion. Hatumii hizo njia kupeleka ukweli wake. So someday I stumbled upon, nilijikuta a guy, it was not even a debate. Kulikuwa na mtu anauliza swali Muislamu na anauliza swali nani? Mkristo. So there was one question. Mkristo aliulizwa, how are you saved? How are your sins forgiven? Mkristo akasema ya kwamba I am saved by grace through faith in Jesus Christ. Hivyo ndio alijibu. No works or deeds of the flesh at all. Lakini Muislamu akajibu akasema, I am saved by the deeds of the flesh. Kwa Uislamu hakuna neema na hakuna imani kwa Yesu. Nikasema I think Christianity is the most powerful religion. A religion that conquers by love. A religion ambayo inakuvuta. I remember mimi hata ile siku ambayo nilichagua kumfuata Mwokozi is because upendo wa Yesu ulifanya nini? Ulinivuta. It is a religion that conquers by love.
It is a religion ambayo unafanya kila kitu kwa sababu unampenda nani? Ndio maana unampata hata Yusufu alipojaribiwa alisema ya kwamba I cannot do such a sin mbele ya nani? Mwenyezi Mungu and against my master. This is Christianity. Iko na nguvu ambayo hata mtu aende wapi haiwezi kuondoka. I was listening to a certain testimony of an Adventist pastor, wale wa Adventista wa 1960s pale Cuba, wakati Fidel Castro alipoleta communism in Cuba. It was his purpose kuondoa Ukristo. So mapasta wote wakawekwa ndani na walikuwa wanateswa hadi point ambayo unakana Ukristo na unaingia kitu inaitwa re-education plan. Chenye yote unajua unaweka kando, unafunzwa ya kwamba hakuna Mungu. By the way, communism is something ambayo it's all about removing Christ na Lucifer anaingia. But for 22 years, huyo pastor aliteswa for 22 years. Lakini alisema imani kwa Yesu siwezi fanya nini? Yeah. Imani kwa Yesu siwezi kana. Yaani wakati mwingine angepigwa kabisa hadi wale ambao wanampiga wanachoka, mwili yote inakuwa damu. Anaulizwa, bado utaendelea kushika Sabato na huyu Yesu wako? Anasema mimi siwezi acha Yesu na siwezi acha nini? Sabato. Alisema even in this place siwezi acha kumfuata nani? Yeah. Yaani viongozi wa Cuba prison authorities wakaketi chini wakajiuliza, what can we do to this man? Wakapata ya kwamba wametumia njia zote zimeshindikana. So the only option ilibaki ni kuchange namba yake ya prison na kumpeleka section ya wendazimu. That was the only place he could practice his religion huko. Na yeye identity yake ikakuwa ya wendazimu for more than 10 years. Lakini akiwa pale alishuhudia Yesu. Hadi the vilest criminal in the prison system walikuwa anashangaa, why is this guy so much courageous hata kutuliko sisi? And some of them said, it seems this religion has got some power. Wengi wakasema acha tumfuate nani? Yeah. In fact, there was a time walikuwa wameteswa zaidi sana, hadi the other prisoners wakaambia this particular pastor, your Christian principles are the only ones ambayo it can help us out here. Because Ukristo ilikuwa inampa mtu amani. Ukristo ilikuwa inapea mtu matumaini. You don't fear death na uogopi chochote. Ukristo ilikuwa inakupa furaha throughout despite of anything you are going through. The guys wakasema, this is the perfect thing we need at this time. And many became Christians. That is the power of him who has been justified by faith in Jesus Christ. A very good example of justification by faith iko kwenye kitabu cha Luka 18. Luka 18 mstari wa 9 hadi 14. King James Version inasema ya kwamba, and he spake this parable unto certain which trusted in themselves that they were righteous and despised others. Two men went up into the temple to pray, the one a Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week. I give tithes of all that I possess. I fast. Shosh, tuko pamoja? Shosh, tuko pamoja? Biblia iko wapi? Mimi naomba kila mtu aweze kuwa na Biblia. Shosh awe na yake ya Kikuyu. Nikisema Luka 18 mstari wa 9 hadi 14, Shosh anafuata. Umri ya Shosh asipokuwa active, usingizi inafanya nini? Inambeba. So verse 12 inasema, I fast twice in the week, I give tithes of all that I possess, and the publican standing afar off would not lift up so much as his eyes unto heaven, but smote upon his breast, saying, God be merciful unto me, a sinner. I tell you, this man went down to his house justified rather than the other, for every one that exalted himself shall be abased, and he that humbleth himself shall be exalted. So, hapo tunapata mifano ya watu wawili. Tunapata mifano ya Ukristo ya aina mbili. Moja ni Ukristo ya Mfarisayo, anapiga kifua, anasema mimi nafunga mara mbili kwa wiki, mimi napeana zaka, mimi si kama huyu mtu hapa ambaye yeye ni mtoza ushuru, mdhambi kabisa. But this man here, he had no goodness of his own. Hakuwa na kitu chochote kizuri ndani yake. Na tunaambiwa hata hakuangalia mbinguni. Hiyo picha imeweka vizuri, yani aliamua tu kufunga macho. Na akasema, God be merciful to me, a sinner. Kwanza kabisa alikubali ya kwamba yeye ni mdhambi. Na akaambia Yesu nini? Be merciful to me. Yeah. That is the best example of what justification by faith truly means. Ya kwamba mdhambi has a true knowledge of himself. Yaani yeye mwenyewe anakubali ya kwamba ni mdhambi na anahitaji huruma kutoka kwa nani? Ya, kuna kitu inaitwa neema, grace. Grace is unmerited favor, undeserved mercy. Yaani Mungu anakuonyesha huruma ambazo you don't what? Deserve. Huyu mtoza ushuru anaona ya kwamba for me I can only pray for mercy. There is nothing I can claim. Hakuna chochote ambacho I can claim. Na Yesu akasema ya kwamba I tell you this man went down to his house justified rather than the Pharisee. Yaani hiyo ni maneno ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Only 7 words. One sentence hivi. Na mtu akaenda nyumbani kama amehesabiwa haki kwa imani. Ndio maana wanasemanga justification is instantaneous. Yaani unapokiri dhambi zako zote na uombe msamaha kwa Yesu, papo hapo unafanyiwa nini? Unasamehewa. Hakuna siku ati Yesu atatuma mtu amwambie hapana. Ningependa tusome kwenye vitabu vya roho ya unabii zaidi ili tuelewe. Ya kwanza ni kitabu inaitwa Faith I Live By,
Faith I live by.
page 129 paragraph 2. Inasema
120,
Faith I Live By, page 129 paragraph 2.
129, 22.
Yeah. Inasema God's forgiveness is not merely a judicial act by which he sets us free from condemnation. It is not only reclaiming, it is not only forgiveness for sin, but reclaiming from sin. Yaani msamaha wa dhambi si jambo la kisheria ama si hatua ya kisheria ambayo dhambi yako inafutwa tu hivyo. Unajua many people wanadhani ya kwamba unapofanya dhambi inaandikwa ya kwamba fulani amefanya dhambi, na unapoomba msamaha yani inafanywa nini? Inafutwa. Many people think ya kwamba that is what Christianity and forgiveness is, lakini Ukristo na kusamehewa dhambi is deeper than that. Ni ukweli Yesu atasamehe dhambi zako, but he'll do more than that. He will reclaim you from sin. Ataondoa dhambi kwenye moyo wako. Hiyo ndo maana mlevi akiamua kuokoka kabisa, hata hiyo haja, hiyo tamaa, hiyo hamu inafanya nini? Yesu anaondoa hiyo dhambi. Unajua people, watu wanadhani ya kwamba sin is only an act. Wengi wanadhani ya kwamba dhambi ni nini? Tendo tu. No, sin is more than an act. Hata utapata Paulo akisema ya kwamba kuna sheria mbili.
Pigana ndani
Yeah. Na Paulo pia anasema ya kwamba tunastahili kuachana kuwa watumwa wa nini? Wa dhambi. Yesu anaposamehe dhambi, anasamehe dhambi na anaondoa dhambi wapi? Naomba tusome 1 John 1 verse 9. Katika Kiingereza hapa inasema ya kwamba hii ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Inasema ya kwamba if we confess our sins, he is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Yeah. Yesu ako na uwezo wa kusamehe dhambi zetu, ako na uwezo wa kutuondolea dhambi zetu zote na pia kutusafisha na kututakasa. Ndio maana utaona mtu wa disco, mtu wa usherati, Yesu akimuokoa kwa hiyo dhambi na umpelekee jaribio kama hilo, atakwambia nini? Hataki. Hata akipita karibu na disco, hiyo sauti inamsumbua, bado afanye nini? Can science explain? Science inaweza kuexplain the sudden change from what ulikuwa unapenda hadi umechukia. Science cannot explain. Mwalimu aliongelea mambo ya vipindi kama Sultana na nini. Mtu ukiomba msamaha Yesu kabisa, ile ya uaminifu, Yesu atakusamehe na afanye nini? Shida ni ile Yesu anaondoa kila siku, wewe unafanya nini? Unarudia. Inakuwa kazi bure. That is why utasikia Biblia ikisema ya kwamba hata dhambi ambazo ni red as scarlet itakuwa white as what? Yaani hii dunia hakuna mtu ambaye ni beyond being reclaimed by who? Neema ya Yesu is sufficient. The grace of God is what? Yeah. Ako na uwezo ya kusamehe na kuondoa challenges zote, kuondoa dhambi zote na mtu awe mkamilifu. That is why duniani Tuko na wadhambi aina mbili. Wadhambi ambao hawajasamehewa dhambi zao na wale ambao wamefanywa nini? Forgiven sinners. Na ndio maana hakuna Mkristo ako na haki ya kumcheka mdhambi mwenzake. Useme huyu ni mlevi, huyu ni msherati, huyu ni mtu wa matusi ama nini. Yesu akiondolewa kwa maisha yako, you will do the same same things. The reason we perform good deeds, sababu ya sisi kutenda mema ni kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye mioyo yetu. In fact, Roho ya unabii inasema ya kwamba there is nothing good in man. Hakuna chochote kizuri wapi? If you ever do any right thing, ni kwa sababu Roho wa Mungu anasaidia kukufanya nini? Yeah. Na ndio maana Mkristo anafanyanga very unique things ambayo hata wale ambao hawajaokoka wanashangaa. Do you know it is impossible in the very nature of things mtu kuchokozwa na asiwe na issue naye, mtu kutusiwa na asirudishe, na hata isikuje mind yake kufanya nini? Kurudisha. Do you know that thing is not natural? Lakini kwa yule ambaye Yesu ameweza kumwokoa, it is very natural anapotendewa dhulma zote, lakini hata hiyo roho ya revenge isifanye nini? Isikuje. Especially for a Christian who has had many years in the Lord. Kwa Mkristo ambaye amekaa na Yesu kwa miaka nyingi, amekuwa akiadvance in the ladder of perfection. Mambo nyingine si majaribu hata kwake. Unajua kuna mtu leo utamtusi, a struggle sana. Atanyamaza, lakini atakuwa amefanya nini? Atakuwa amestruggle sana. Na kuna mtu utamtusi akuangalie na hata akushukuru. Na ukimuuliza hakuna hata hiyo kitu yenye nakwambia tusi huyu mtu tena. Yaani akijaribu kutafuta haiko. Ni kwa sababu ameingia ndani ya Yesu zaidi hadi hiyo utu, hiyo self imefanya nini? Imeondoka. Mimi nakumbuka siku za kwanza, zile siku za kwanza nilipookoka. I had serious issues na mambo kama hasira because my parents walikuwa nayo kabisa. Najua dhambi zingine watoto tunabeba ni za nani? Ni za wazazi. Vitu unashangaa ilikuwa wapi? Because I remember nilipookoka, I was still in Form 1 at the age of 15. Sasa shetani akajua huyu ndugu risasi yake tu ni moja, si hata ngapi. Risasi yake ni moja. So what he could do, alikuwa anatumia marafiki zangu kunichokoza. And at that stage in life, sikuwa najua kuvumilia. Ukitupa nafanya nini? Narudisha. Na hata kama though after kuokoka vita kabisa ilienda. Lakini hii ingine ya kurudisha ilikuwa inafanya nini? Hasira na kurudisha maneno ilikuwa inakuja. So I remember ikafika point Roho Mtakatifu akaanza kuzungumza pamoja nami. Because I went to church. Niliokoka tuseme hii wiki na next week nikaenda church na nikaenda kulala. Unajua kunakuwa na pepo za kulala. I had that demon. So nikaenda kulala. Seriously. Na nilikuwa nimeambiwa mara nyingi ni nguvu za kishetani ambazo zinalalisha watu. So after church nikakuja kujifanyia mkutano.
Nikaanza kwanza, ni dhambi gani ambayo bado inanipa mahusiano na shetani? So wakati nilifanya a careful examination kabisa, nikapata up to that point, kwa kweli nilikuwa nimeachana na dhambi kabisa, except nini? Kukasirika na maneno ya kurudisha. Nikamwendea Yesu. At that time I was still very young kwa Ukristo. Sikuwa najua mambo mengi. Na hata sikuwa naomba mara nyingi kwa siku, because sikuwa na mtu wa kunilea. So nikaenda nikamweleza Yesu ya kwamba mimi niko na udhaifu huu, naomba ufanye nini? Na Yesu alikuwa mwaminifu sana. The next day marafiki zangu walianza kunichokoza. Unajua sikuwarudishia na sikukasirika. Yaani baada ya hiyo siku nilifurahi sana. Nikasema yaani huyo ni mimi.
Ambaye siongei.
I remember that day marafiki zangu kwa class pale mbele waliangalia nyuma. Juu wamezoea hizo vitu kwenda hivi. Wakaangalia nyuma, leo Nickson hajarudisha. It was very interesting. So ikakuwa nikaweka plan. Nilikuwa naita hii ni this one is my battle and I have to win. So the following day wanakuja kuendelea na uchokozi hadi wanazidi zaidi. So mimi navumilia kabisa, namwambia Yesu anisaidie. So ikakuwa hivyo hadi baada ya karibu miezi kadhaa, hiyo udhaifu kabisa ikafanya nini? Ikaondoka. Nikakuja kumwambia Yesu na kushukuru sana. So nikajua ya kwamba safari ya Ukristo ni safari ya mapambano. Adui wako mkuu akiwa ni wewe mwenyewe. I understood ya kwamba I am the greatest enemy of myself. I have to conquer my personal weaknesses pamoja na majaribu ya nani? Shetani. Na over a period of years nikaanza kuona tabia yangu hata inafanya nini? Yeah. Nakumbuka hata tuliishi na a certain roommate of mine campus kwa miaka 5. Na in the 5 years ambayo tuliishi na huyo roommate, hakuwahi niona nikikasirika na hatukuwahi gombana. So siku moja niliketi chini na nikauliza sababu ya hiyo ni nini? Na nikapata ya kwamba the only reason was because he was a Christian also striving for mastery over himself. Na pia mimi I was a Christian striving for mastery over myself. Unajua katika lesson ya mtumishi ametaja mambo kuhusu wazazi. Na mimi niko na ushuhuda wa pekee. Wale watu ambao wanaangusha sana mambo ya ulezi ni akina mama. Ile matusi ambayo mama Mkristo anatema nyumbani, hata shetani anashtuka. It is very rare upate mama ambaye hatusi watoto ama ile kukelelesha watoto akiwa amekasirika. Unajua, I once read kitabu inaitwa Child Guardians, ile ambayo mtumishi amesema pale, ambayo ilikuwa inasema ya kwamba ukiwa na hasira usiwahi jaribu kuadminister discipline. Sio iko mtumishi? Hiyo iko. And that is where our mothers wanafanya nini? Na ndio maana mbinguni wanawake watakuwa wachache. Kanisa ni wengi, lakini mbinguni watakuwa, na si dhambi kubwa ndio itawaondoa. They will have failed kwa Ukristo wapi? That one is a serious issue. Na ndio maana mimi naambianga akina mama, keti chini na ujichunguze. Ufanye mkutano wewe na wewe mwenyewe. Uondoe hizi dhambi ndogo ndogo. Because Shetani ni mjanja, akiona ya kwamba huyu mtoto mdogo ndio atakufanya utoe matusi kila siku. Kila siku atakuwa akitumia huyu mtoto kukufanya nini? Kukuchokoza. Na kila siku utakuwa ukifanya nini? Yeah. Tunastahili kuangaisha shetani. Akileta majaribu inaenda miss. Akileta majaribu inafanya nini? Mimi I firmly believe ya kwamba neema ya Yesu inatosha udhaifu wetu wote. Neema ya Yesu inafanya nini? Na usiwahi sema ya kwamba mimi ni hivyo.
Mimi ni aje?
Yaani mimi nilizaliwa hivi, hata kwetu tunakuanga watu wa hasira kabisa. And you are very proud of it. Nakwambia hapo ni kama unashika raba na unafuta jina lako kwa kitabu cha nini? I ever went to some particular family and I found the husband akisema kitu kama hiyo. Nikamwambia mzee, si hivyo. Mimi ni shahidi. Kwanza hata familia yetu tuko na hiyo kitu unasema. Lakini mimi ni shahidi. Nilipomwambia Yesu aniondolee hiyo udhaifu ikafanywa nini? Yeah. Nikamwambia mzee, in fact the reason Yesu anakuokoanga na akuache kwanza uishi duniani. Unajua there is a possibility Yesu akuokoe kama amekutupa wapi? Yes. Sababu tunaokolewa na kupewa muda kwanza tubaki duniani ni process ya sanctification ipatikane. Process ya kusafishwa ifanywe nini? Iendelee. Lazima tusafishwe. For we are being fitted for the heavenly family. Kuna tabia ukikubaliwa kuingia mbinguni, hautafurahia mbinguni. Na hata ukipelekwa huko unaweza leta furugu wapi? Yeah. That is why usiwahi sema ya kwamba this is how I am. Hivi ndio niko. Jaribu kuchunguza udhaifu wangu uko wapi na uanze kurekebisha hapo. Lakini ukisema ya kwamba this is how I am na hauna mipango ya kubadili hizo tabia, mimi naweza kukupea ushahidi. Ninavyomjua Mungu wangu, ninavyomjua Mungu wetu, anamaanisha kila ambacho anafanya nini. Na hata aishusha standard, asema hapa kuna akina Wairimu, hawa wameamini ya kwamba wako na hii udhaifu, acha nishushe watu wa hii udhaifu waingie wapi? In the days of Noah, out of about 7 billion people, alipata nani akiwa mkamilifu? Noah peke yake. That is the God we serve. He is of unbending principles. Na hili somo la leo, it applies to all Christians. Hii si ya Mkatoliki ama mwana matengenezo ama Mwadventista ama nini. This one is a principle ambayo ina apply kwa wote ambao wanajiita Wakristo. Hakuna mtu ataingia mbinguni kama tabia yake haijafanana na ya nani. In fact, there was a day tukiwa Londiani pale Chepkong'ony, nilisema ya kwamba sababu ya Yesu kutupa ujumbe wa kumjua Mungu mmoja, target peke yake haikuwa kumjua Mungu mmoja wa kweli. The real target ni ya kwamba Yesu anataka tujue ukweli na huo ukweli uweze kututakasa tufanane na nani? Yeah. The target or the motive ama the goal ya mbingu ni sisi tuweze kufanana na Yesu. Hiyo ndio goal ya Yesu. Na ndio maana ukijua huu kweli bila kutakaswa, you'll be a very dangerous sinner. Najua ni heri mdhambi ambaye hajui ukweli, lakini mdhambi ambaye anajua ukweli na afanye ni hatari zaidi hata kuliko Al-Shabaab. Kuna siku mimi nilimwambia mtu mmoja ya kwamba Mimi the only person I trust in this world ni a full-time Christian. Ni mtu ambaye kabisa ninajua kwamba huyu ni nani. Yeah. Mimi siamini watu wa familia yangu ama watu wa ukoo wangu ama kabila langu. No. Nikijua kwamba huyu mtu is a consistent Christian, huyu mtu ni full-time Christian, huyo mtu namwamini. Ushaikaa na ukafikiria if I had 1 million na ukose sehemu ya kupea, ya kuweka ama sehemu ya kuweka, unaweza amini your fellow brother in Christ aweze kukuwekea hiyo pesa? Umefikia hiyo stage. Of course, sisemi ya kwamba tufanye hivyo, but nasema kwa kufikiria tu, can you trust useme Bethuel, naomba unishikie hii pesa, baada ya miezi 3 ufanye nini? Yeah. Can you trust hata aweze kujua pin ya benki ama ya M-Pesa?
Ni ndugu katika Kristo.
Ndugu katika Kristo. And by the way, ukiona unaamini mtu to that extent, ujue umeamini huyo mtu ni Mkristo. Kuna mtu yaani unashika pesa unampa, unamwambia naomba unifanyie hii na hii na hii, na umfuati, wala hata kwa akili hakuna chochote inakuja ya kwamba anaweza kukukona ama kukuosha. Na wewe pia fikiria, wewe ukiweza pewa hiyo pesa, upewe hizo pins na passwords na kila kitu, can you really be faithful? Ukipata ya kwamba milioni 1 can be a temptation, yaani mbingu, you are not qualified. Najua kuna mtu 100,000 inamchanganya. 100,000 inamchanganya, inamfanya ajisahau. Unastahili kufika point hata upewe bilioni ngapi, umeamua kwamba utamfanyia kazi nani? Kuna watu wanaacha mambo na sabato kwa sababu ya pesa kidogo, kwa sababu ya kazi na pesa kidogo. While kuna mtu, yaani mbingu ikionanga mtu akifanya decision, a very radical decision for the sake of truth, yaani Baba na Yesu wanaangalia wakiwa wana smile, wakifurahi, wakisema those are the kind of people we need. Hawa ni watu ambao tunafanya nini? Tunahitaji. People who are ready kusimamia Yesu in times of emergency. Unajua kuna time ambayo inaitwa times of emergency. Kuna wakati it means much more ukisimama na Yesu kuliko wakati mwingine. Unajua for example, hii Sabbath, ukikuja tu Sabbath, hapo there is no real decision you have made. Lakini for example uambiwe bas, you either choose your work or the Sabbath. Hapo sasa if you choose the Sabbath, that is where you have made a radical decision for Christ in a time of what? Need. In an emergency. Najua kuna mtu mko na yeye kanisa, lakini when you are transacting kwa M-Pesa inabidi usonge kabisa mbali. Kuna mtu mnaweza kuwa na yeye board, na for example watu waseme ni akina nani wataenda kuwithdraw pesa kwa account. Kuna mtu kabisa hamwezi kubali aende wapi. You are in charge but you cannot trust. Lakini kuna mtu mko sure ya kwamba huyu hata nini ifanyike, tunajua hawezi fanya nini, hawezi fanya deal mbaya. And those are the people we need in church. Those are people who have been truly justified by faith. Najua siku moja tulikuwa na mama yangu nyumbani.
Yeye alikuwa busy, akaniambia nitumie simu yake kulipa rent ya sister yangu. So nikaeka hizo details, alafu nikampa aweke nini? Password. Akaniambia hapana, wewe najua huwezi ifanya chochote. Na akaniambia password ni gani? Hii na hii na hii. Nikaenda nikaketi chini na nikiwa nimefurahi sana. Nikaona unaona nimeaminiwa hivyo, that one is a good thing. Kabisa. Yaani mama anajua huyu hata nini ifanyike hawezi fanya nini. Lakini kwa last born yetu mama kabisa hawezi fanya hiyo mistake. So we have that kind of religion. Ningependa pia tusome Faith I Live By page 111. 111 paragraph 2. Inasema, what is justification by faith? Hiyo ni swali. Alafu inasema, it is the work of God in laying the glory of man in the dust and doing for man that which it is not in his power to do for himself. Ya kwamba kuhesabiwa haki katika imani, tuko pamoja? Kuhesabiwa haki katika imani, kwanza kabisa ni kazi ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu, kumshusha na kumfanya awe udongo. Kushusha utukufu wa binadamu iwe nini? Mchanga ama udongo. Alafu kumfanyia binadamu kile ambacho hawezi kujifanyia. Hiyo ndiyo the real definition of justification by faith. Yaani Mungu anaweka utukufu wako wote iwe mchanga na anakufanyia kila ambacho huwezi kujifanyia. Unaweza kujisamehe? Unaweza kuondoa dhambi moyoni mwako? Binadamu hawezi kuondoa dhambi kwa moyo wake. Unajua at times nasikia mlevi amepelekwa rehab. Anarudi anamaliza mwezi moja ama wiki moja, anarudia nini? The best rehabilitation ya mlevi ni kuondoa kwanza hiyo dhambi ya nini? Pombe moyoni mwake. Na hiyo dhambi ikiondolewa atapata nguvu. Najua roho ya unabii pia inasemanga ya kwamba wakati Adamu alianguka, yeye pamoja na kizazi yake yote ilishuka chini, yani ilienda kwenye platform fulani, state fulani ambayo angehitaji nguvu nyingine ili aweze kutenda mema ama ili awe mwenye haki. When Adam fell, he needed a power outside himself to be righteous. Yaani ili uweze kutenda haki, lazima nguvu nyingine upewe wapi? Na ndio maana for example hata akina mama ukiona inakulemea kujicontrol nyumbani, aidha kwa watoto ama kwa mzee, jua ya kwamba Roho Mtakatifu ameondoka ama imepungua wapi kwa maisha yako. Omba Yesu, mwambie Yesu, naomba unipe uwezo wa kukuwa Mkristo, kuongea na kufikiria vizuri. That moment hata you'll feel a change, na utaanza kuwa na nguvu zaidi, utakuwa mwepesi kutenda mema. Unajua there are times you struggle in doing good. Kuna wakati una struggle kutenda mema, lakini ukiomba na neema ya Yesu ikuje kwako, utakuwa mwepesi wa kutenda mema. Na hiyo inafanyikanga when you stay for long, ukikaa kwa muda mrefu bila kuomba, Huwezi kuwa mwepesi wa kutenda mema. Hata mawazo inakushinda kuweka kwenye njia laini. To have noble and holy thoughts inakushinda kwa sababu you can only control your thoughts by the power of who? Ukiona udhaifu wako inakulemea, directly kwa Yesu. You don't need to kneel down. You can pray while walking. You can pray hata ukiwa unalima. You can pray while doing anything. And at that time, Yesu akiona kwa kweli you are struggling, Yesu akiona unapambana kabisa kuwa mshindi, atatuma nini? Usaidizi. Ukisoma kitabu inaitwa Truth About Angels, inasema ya kwamba when a child of God is in danger, huyu malaika anaitwa guardian angel anaondoka na kufika mbinguni directly hadi presence ya Mungu, na anasema fulani ambayo nilikabidhiwa kazi ya kumlea na kumchunga ako na matatizo, amelemewa na udhaifu wake mwenyewe, anaomba usaidizi. Mungu anampa usaidizi na anatuma na malaika wengine wanakuja kumfanya nini? Kumsaidia. Lakini mbingu ikiona kwanza we mwenyewe hutaki kujisaidia, haiwezi kukusaidia. Ili mtu aweze kuwa Mkristo siku zote, lazima aweze kumshikilia Yesu siku zote. Na success, ushindi kwa kila Mkristo ni kuamini ya kwamba yeye hana chochote kizuri ndani yake na anahitaji neema na Roho Mtakatifu ili aweze kutenda mema. That is the first step of success. Inaitwa self-distrust and reliance and dependence on Christ. That is the step ya kuwa mshindi. Lakini ukijiamini, unajua watu wengine kuna kitu inaitwa kujiamini na self-righteousness. Unaamini ya kwamba wewe ni mzuri. Hasa hiyo ina affect viongozi. By the way, it's very easy mtu kupotea akiwa kiongozi kuliko mtu akiwa normal member. Viongozi in most cases they are tempted kufikiria kwamba they are good in themselves, kufikiria kwamba wao wenyewe ni wazuri wenyewe. Hiyo ni temptation kali na mbaya sana. Kila mtu anafaa kuamini na kuelewa ya kwamba yeye ni mzuri kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. That one alone is able to change him. Najua ukiona mtu kanisani ni mkora, mara nyingi si ya kwamba alikuja kanisani akiwa ameamua kabisa ya kwamba atakuwa mkora. No. In fact, 99% of unconverted souls in church hawakuja kwa nia mbaya kanisani. It's only that along the way they forgot ya kwamba for them to be Christians they have to be connected with who? Yeah. Na sababu walisahau na kumwacha Mwokozi, udhaifu unawashinda na shetani anawaingia. And naturally wataanza kutenda yale ambayo mioyo yao inafanya nini? Inapenda. A good example is, ikiwa mtu alikuwa msherati kwa maisha yake ya nyuma kabla ya kupata Yesu, na aje kanisani na amwache Yesu, atafanya nini? Atakuwa usherati na tena of a higher degree, kwa sababu mapepo saba zitakuwa zimefanya nini? Yeah. Aliokoka, aliokolewa kwa hiyo dhambi, ndio. Akakuja kanisani, akawa mwaminifu. Paulo anasema ya kwamba you ran well for a season. Alikimbia vizuri lakini kwa muda tu. Baada ya muda fulani akachoka. He grew weary of doing good. Alichoka kutenda matendo mema. Na hiyo ilipofanyika, kuna mtu Paulo anamuita the old man. Mzee wa kale anafanya nini? Mtu anapookoka, he becomes a new, anakuwa kiumbe kipya. Na anapoacha kuokoka, The old man resurrects. Ile uzee inafanya nini? Ile maisha ya kale inafufuka. Unaanza kutenda yale ya wapi? Na ndio maana kila mtu ujipime vizuri. If in your past life ulikuwa na udhaifu mkubwa zaidi, maybe sehemu ambayo shetani alikuwa amekufikisha kwa dhambi ilikuwa mbali, hiyo inamaanisha kwamba unastahili kumshikilia Kristo zaidi. Hapo mmenielewa? Kwa sababu any moment you lose hold of Christ, utatenda maajabu. And your only safety ni kuendelea kumshikilia nani? Yeah. Unajua wakati Yesu anapotuokoa, we still retain our fallen nature. We still retain our carnal nature. Na ndio maana ukisoma, there is a book in Colossians, Colossians chapter 3. Colossians chapter 3 verse 5. Inasema, mortify therefore your members which are upon the earth, fornication, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, covetousness, which is idolatry. Mortify your members. Kwa Kiswahili inasema nini? Vifishe, si ndio?
Vifisheni viungo vyenu.
Vifisheni viungo vyenu. You mortify them. Na ukisoma kwa roho ya unabii nasema you subdue. You subdue your weaknesses. Mkristo anastahili kuishi in a state whereby he is able to subdue himself. Yaani anafanya nini? Anafinyilia chini. He is mortifying, anaua. And the moment unaacha kumortify ama kuzifisha ama kusubdue, zinafanya nini? Zinaamka and it consumes you. Dhambi ambazo ziko kanisani ni zile ambazo they are unsubdued. Zimeachiliwa zifanye nini? Ziendelee. Hiyo ndio kitu inaitwa sayansi ya Ukristo. If you get it well, you'll be very victorious in life. Sayansi ya Ukristo ndio hiyo. Kujua kusamehewa dhambi ni nini? Kujua kuhesabiwa haki kwa imani ni nini? Kujua wokovu ni nini? That is the science of Christianity. Ili hata mtu unapotenda dhambi ujue already kumbe nishafanywa nini. Yaani unapofanya dhambi, kwa Wakristo ambao wameokoka wanaoingia kwenye dhambi, wanajua kwamba already the old man imefanya nini and it needs kumalizwa. Yesu atakaporudi tutavalishwa miili ambayo inaitwa glorified bodies. Glorified what? Hizo miili hazitakuwa za dhambi. They will be sinless bodies ambazo dhambi haitafanya nini? Unajua binadamu huwa anasumbuliwa na dhambi iliyo ndani yake na za wapi? Hata ukisoma roho ya unabii inasema kuna temptations without inapatana na dhambi iliyo wapi? Ushaisikia nyimbo ikaraim kabisa. Kuna temptation, dhambi zilizo pale nje inashika network na dhambi ambayo iko wapi? For example, mtu ambaye maisha yake hajakunywa pombe, huyo mtu hatuwezi sema ya kwamba anaweza kujaribiwa na nini, lakini jaribu mtu ambaye aliokolewa kutoka kwa nini, hasa ule tuseme ule mtu ambaye amemaliza wiki 2 apite karibu na bar, do you know you will struggle? Ata struggle kwanza sigara Apite tu penye hiyo harufu iko. Anaweza jisahau akuta amemaliza pakiti. Yeah. Kwa sababu dhambi ya nje imepata network wapi? Ndio maana we need to be very careful, tujielewe vizuri, tujue sisi ni akina nani, udhaifu wetu ni gani, and how shall we deal with them successfully. Hata hii makambi ili iweze kuwa mibaraka is to identify these truths na kujishughulikia vilivyo ili tuwe washindi in the coming crisis. Sunday law, wale ambao watakuwa washindi ni wale ambao wamehesabiwa haki katika nini? Sawa sawa. Nimemaliza session hii na nitaomba kufunga hii session, alafu tutaingia kwenye kipindi cha maswali ambayo yanahusu hii leseni na za walimu ambao wamefunza siku ya leo.